Bila shaka ni Azam hapo wakitoa ushindi dhidi ya timu ya nyumbani Nairobi United ambao wana mafunzo kutokana na michuano hiyo ambayo bado wapo, bado inaendelea. Kwa hivyo watajifunza mengi kutokana na kushinda huko kwao nyumbani. Bado hao ni makinda bana, au sio? Na tuende katika ligi kuu ya taifa nchini ambapo ligi kuu ya humu nchini ni kana kwamba ni ya farasi wawili, Gor Mahia mahasimu wa jadi na pia mashemeji, Gor Mahia na AFC Leopards. AFC Leopards weekendi walitoa ushindi muhimu sana, finyo lakini muhimu sana, bao 1-0 dhidi ya washindi wa mwaka 2009 Batoto ba Mungu Sofapaka. Wakatoa ushindi AFC Leopards akatoa ushindi bao 1-0. Ni bao ambalo lilikuwa na umuhimu wake hususan kwa sababu hao na Gor Mahia wako sako kwa bako kialama, tofauti pale ni mabao tu. Kwa hivyo ulikuwa ni ushindi ambao ulifurahiwa sana na mashabiki wa AFC Leopards. Naam, wanaingua, hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Napata tena kona mtawalia, meletwa na Samuel Semu Mbaja, kichwa chake Randy Casey. Casey Odhiambo, walichokuwa wanashindwa kukifanya washambuliaji anakifanya Casey Odhiambo. He is the captain. He is leading from the front. Anaishika jazi yake James Cleo Satuba ambaye alifiwa na baba yake. Wanasimama na mchezaji wao Casey Odhiambo, anawapa uongozi Wanaingwe. This is Ingwe brother. Meletwa ndani naye Samuel Semu Mbaja, ikabatiza Casey Odhiambo, alikuwa on point kabisa, akaivurumisha tu kuishia kwenye nyavu kule. Wakati unakwenda katika nyavu ulimgusa Ronald Musumba, lakini what could he have done? Angefanya nini? Na amekianza kipindi cha pili na mguu wa kulia.
Naam, tusikie kauli za wakufunzi wanasemaje baada ya matokeo hayo, AFC Leopards kutoa ushindi, Sofapaka kulazwa.
Hesabu zinaharibika hapo mbele, manake unaona saa hizi tunacheza katikati vizuri, but tukifika hapo mbele mpira zinapotea. Strikers wangu wawili pia wote hawakuwork vizuri hiyo first half na second half. So shida yetu tu ni hapo juu, kuweza kufika hapo juu, na ndio tutaweza kujaribu kurekebisha kwa mazoezi na wachezaji wale wawili tunangoja wapya waje tuone vile itakuwa game ya Gor Mahia.
Mwanzo naweza sema wacha nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hizo point tatu, haijakuwa rahisi. Ukiangalia Sofapaka pia wamekuja ni timu poa. Ukiangalia pia wanaweza sema second half wamekuja strongly, lakini first half tulikuwa tunamua hii game first half, lakini bahati mbaya ukiangalia chances tumepata mingi tumezi waste, mingi tumezi waste. So nadhani kitu tunaweza kuwakia lot, lazima tuwakie nini finishing yetu itakuwa tumekuwa tukiwakia, lakini sasa naweza sema maybe saa zingine unakuwa unlucky, vitu haziwork vile zimekuwa zikiwork, so unasema kongole kwa wachezaji kwa ile kazi wanafanya.